Hi clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Nimerudi tena kwa ile site ambayo nilikuwa nafanya renovation. Nimerudi tena juu ya kazi ya gutters. Kulikuwa na gutter ambayo ilikuwa inafaa irekebishwe, na huyu client juu alikuwa akinifuatilia pale kwa YouTube yangu, akaniambia, "Musa, juu ulinimalizia ile kazi na umenifanyia kazi mzuri, ninaitamani tena unitengenezee ngata zangu ambayo imeishi kinisumbua pale kwa mahali ambao wanaitengeneza zile mavitanda, mameza." Akaniambia, "Nataka hapo unisetie ngata ziingiane vizuri ndio iache kunisumbua." Na ndio maana nimerudi tena kwa hiyo site. Ukiangalia vizuri ni ile site ambayo nilikuwa nilikubadilisha na nyumba aliniambia imetoka moto kabisa. Ukiangalia nyumba penye imetoka iko sawa kabisa. Ukiangalia pale kwa fascia board, fascia board imeingiana vizuri. Ukiingia hapo kwa madirisha, kuna dirisha ambayo niliset pale na nikaiset tu dirisha simple ambayo haina mambo mingi, haikuwa inawekwa vioo juu pale kunakuwa na mafumbi mingi juu wanapiga randa. Sasa juu kupiga ile randa ama mashini kusugua sandpaper unakuta iko na vumbi mingi. Sasa tukaacha tukiwa wazi na tukaitengeneza tu kitu simple smart na ikatoka vizuri sana. Kwa hivyo leo nimerudi tena kuja kuweka gutters, na ndio maana leo niko kwa hii site, ndio nataka niwapeleke pale ndani muone ile kazi ambayo nilikuwa naifanya ya ngata. Najua mimi niliwaambia pale mimi nafanya kazi pamoja na roofing na gutters, na ndio leo nimerudi tena kufanya kazi ya ngata. Mnakumbuka juzi niliupload video yangu pale kwa YouTube nikawaambia nimemaliza. Nilimaliza, lakini client ameniita tena ameniambia, "Juu kazi yako ni mzuri, nataka unitegee ngata," na nikamtegea ngata zake zikaingiana vizuri. Nataka tuingie pale ndani muone ile kazi ambayo nilikuja kufanya ya ngata kwa aje. Songe mbele pamoja, usiende mbali. Sasa nimerudi hapo ndani mahali ambao nilikuwa naitega ngata, ndio sasa tuko ndani mahali ambao tulikuwa tunafanya kazi. Na tukiangalia pande ya juu, hizo ndio nilikuwa naitega hizo ngata saidi, na pande ingine ndio nilikuwa na tega hiyo ngata, na kulikuwa na ngata zingine ambazo zilikuwa hapo mbeleni, na ikabidi nibadilishe niweke vizuri juu wakati ambapo walitega zile ngata zao kwa kutega vizuri venye inafaa, na ndio maana huyu client akaniambia, "Ngata zangu zinaishi zikinisumbua sana, nataka nibadilishiwe niwekewe venye inafaa." Na ndio maana sasa ukiangalia ngata zangu pale nimeziweka vizangu, nimeconnect vizuri hangers, nikaweka venye inafaa kama venye nawaambia pale. Hizo hangers zinafaa ziwekwe vizuri ndio ipate kusupport ile ngata vizuri, ndio ipate kubeba ile uzito ya maji. Ndio ikibeba hiyo uzito ya maji hakuna siku utaona hiyo ngata ikiwa imeteremka. Ukiangalia vizuri venye nimefanya setting yangu vizuri, iko sawa kabisa, imeingiana vizuri. Hata uklana ananiambia, "Enyewe wewe ukipewa kazi ambayo unaijua unafanya setting yako inatoka vizuri kabisa." Kwa hivyo clan wangu, nataka tu niwapeleke polepole kabisa, mkiangalia mimi nafanya si kazi ya kubahatisha, ni kazi nzuri ambayo imependeza wengi, na ndio maana unaangalia kila wakati mimi nawachukulia video mzuri hapo, mnaona ile kazi ambayo tunafanya ni kazi nzuri. Hii yote sasa, hii maji yote ya pande na hii maji ya pande ingine itakuja sasa ikutanie mahali moja, iende yote kwa tank, na hii maji ni mingi sana, na ndio maana nakwambia pale sana sana ukiwa na nyumba yako pale labda inahitaji kutegwa maji, maji isipotee hiyo maji bure, unaniita pale, tunakuja na kusetia ngata zako vizuri, zinaingiana vizuri na unakunywa maji yako vizuri kabisa. Kwa hivyo clans wangu wa diaspora, tueni kazi, tuwafanyie kazi poa. Kazi yetu pale tulisema ni countrywide, kazi yetu pale tulisema ni kazi nzuri kama venye mnaona hiyo kazi venye iko, na mimi nilisema sichagui kazi, bora ni kazi ya carpentry, ikiwa ni gypsum, ikiwa ni roofing, ikiwa ni gutter, ikiwa ni PVC ngata, ikiwa ni PTG ngata, mimi nafanya na ni kazi yangu iko safi kabisa. Kwa hivyo clients wetu mtupee kazi, tuwafanyie kazi mzuri, na nataka niwaoneshe mahali ambapo tunapeleka hiyo maji. Hebu kujeni tuende. Haya, sasa ukiangalia ile maji yetu ambayo tumeitega pale, tumeitoa nje sasa, juu pale ni ndani, hakuna mahali ya kudrop. Sasa ikabidi tukaipitisha juu, ikakuja ikadrop. Sasa hapa itabidi tutaichimbia ndani, alafu ground iende kwa tank. Na ukiangalia settings zangu ziko sawa, na huwa inafaa tuiset hivi nini pipe zetu ndio hiyo maji ipate kwenda vizuri. Na ukiangalia ile pipe ambayo nimeitumia ni ya 3 inches vizuri, hata hiyo mvua ikinyesha ikiwa mingi kiasi gani, hiyo maji yote inaenda kwa tank.
Na nimeweka dropper mingi juu hiyo maji ni mingi eh. Then at the other side kuna ingine wanatega hapo vizuri, kuna fundi wangu wanafanya kazi hapo, wanaitega hiyo maji, ndio sasa hiyo maji yote tukuje tukutanisha hapa iende yote kwa tangi, juu tangi yetu iko side ile ingine, na hii maji yote inafaa iende mahali moja. Kwa hivyo clients wetu, mimi nilisema nipeni kazi niwafanyie kazi mzuri, na kazi yangu ni roofing. Na msisahau niliwaambia tuko wapi? Tuko Zoom Furnitures, mahali ambapo wanafanya viti, vitanda, meza. Leo nataka niwapeleke polepole mkiangalia venye wanatengeneza zile vitanda, venye wanachonga, venye wanatengeneza meza, hizo vitu zote wako na mashini yote na wanafanya kazi mzuri. Tusonge mbele pamoja, mkiona venye kazi yao iko safi. Kwa hivyo leo ninasema nikiwawekea roofing, ile roofing classic pale, nakuja mnakuja mnachukua viti safi kabisa, meza safi, kitanda safi, mnachukua hapo mnaweka hizo nyumba zenyu na ipate kutoka vizuri. Kwa nini? Juu mimi nasema kama najengea nyinyi zile roofing kubwa kubwa smart, kwa nini msiweke vitu safi? Na uzuri yao vitu zao ni vitu ambayo hazina shortcut, wanaunda kitu kulingana na venye inafaa. Hebu tuende tuone ni nini hizo wanatengeneza. Tuingie ndani sasa, tuingie ndani watu wangu, nataka niwapeleke leo pole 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 pole, mkiona zile vitu ambao wanatengeneza ni vitu unique eh. Ukiangalia the other side, vitu ndio hizi wanaendelea kuunda vitanda, mafundi ndio hao wanachangamuka hapa vizuri sana, wanaunda vitu quality. Angalia hiyo kitu venye wanatengeneza vitu smart smart hapo. Ukitaka kitanda pale, ingia pale kwa TikTok, wako na channel yao hapo, wanaunda vitu smart na kazi yao ni perfect kabisa. Songe mbele pamoja nikiwaonesha zile vitu ambao wanaunda watu. Lazima leo tupatane na fundi moja moto kabisa ambao anatengeneza viti hapo, wanatengeneza vitu hapo Zoom Furniture. Nataka tumuhoji kidogo tusikie venye anatuambia. Vipi ndugu,
Ah, mzuri sana.
unaitwa nani?
Naitwa Moses Ongeso.
Moses?
Ongeso.
Moses Ongezu. Ah, ni ngumu lakini inaeleweka. Ah, naona mnafanya kazi safi sana.
Tunafanya kazi safi hapa kwa Zoom na tunajaribu kung'ang'ana at least watu wakuja wanunue hiyo furniture yetu.
Naona kazi yenyu iko mzuri, hata nikijaribu kuangalia venye mnachonga hii kiti, kiti ingine safi kabisa. Hii ni mkono zinachonga hivi ama ni nini?
Hii ni mkono ndio zinachonga.
Mkono tu unachonga na nini hizi?
Hiyo ni mkono inachonga na patasi.
Oh, lakini kazi yenyu iko smart sana. Hii kiti nadhani ikiisha, kuna zenye zimeshaisha ama nini ndio?
Zingine zimeisha na tuko na zingine bado tunaendelea kuzitengeneza kama bado hii tunaendelea kutengeneza. Hiyo ni wings yake tunaitengeneza ndio at least itoke kitu mzuri, tuweke kama ingine ikae kama hizo zingine.
Kwa hivyo hii kitu ikimalizika kabisa inakuwa smart kabisa. Kuna moja ambayo mnaweza tuonesha ambayo iko sawa kabisa.
Tuko na moja ile tumeshamaliza iko pale ndani, tunaweza enda huko tuangalie tuone vile iko.
Tembea pale, lakini kuna vitu ambao nataka mtuoneshe. Najua kuna clan wako pale diaspora pale Kenya hawajaiona vitu kama hizi eh, lakini nataka tuwatembeze tuwaoneshe, wakijua hii inaitwaje, ndio akihitaji kiti anajua ananunua kiti aina gani.
Hiyo tunaweza tembea ni kuonyeshe vile zinaendelea na panatengeneza.
Okay, sawa, twende pamoja.
Antique.
Eh?
Hii ni kiti ya antique.
Hii ni kiti ya antique.
Sasa hii ni antique.
Oh, inaitwa
Antique ya sofa sasa ndio hii.
Oh, andika sofa. Oh, kwa hivyo sasa hii ikiisha kuna venye inaundwa hapa ama inakuwaje?
Sasa vile iko hivi bado naendelea kusugua. Nikimaliza kusugua hivi ikae mzuri, ikishakaa mzuri tuingie kwa mtu wa sandpaper, aisugue sandpaper kabisa. Akishasugua kwa sandpaper wapake rangi, na tuko na rangi tofauti, tuko na paint, tuko na kala yenye kila mtu anataka. Kwa hiyo zinafanya kulingana na order yenye mtu akipima, anaweza sema nataka yake ikuwe mahogany, tunampakia mahogany.
Kwa hivyo mnaunda design yoyote tu ile client anataka pale.
Yenye client anataka. Tuko na design tofauti tofauti kama mingi, isipokuwa sasa mtu akihitaji kama hii ndio atatoa kitambaa yake, alafu tunajua tunamuundia kulingana na vile kitambaa yenye anataka.
Wow, hiyo ni perfect kabisa. Sasa nataka utupeleke kwa zile ambao zimeisha. Najua client akiona hivi ni ngumu aielewe, lakini sasa nataka tusonge polepole ukituonesha zile ambao zimeisha.
Bado tunaendelea kuzitengeneza, Tunaweza tembea tuende tuangalie, tuanze na antiki na viti ama tuanze na vitanda.
Tunaanza na viti. Ni gani ziko karibu sana?
Ninaona karibu hapa ni vitanda, ndio tuweze kuingia tuone viti.
Hebu tuone hizo vitanda.
Sasa hizi ni zile zinaendelea kufungwa, ndio tuzipake rangi.
Hebu ngoja kidogo, na naona mko na mashini zingine classic kabisa.
Mashine pia tuko naye, kwa sababu hizi mashine ni zile za kupasua na ile ya kupiga randa. Kwa hiyo unaona kama hii tuko na maua yenye ulikuwa unasema hiyo, sasa iko hapa. Kwa hiyo hiyo maua ni lazima pia tunaichora, ikishachorwa kama hii
Kama hivi. Oh.
maua kama hii ikishachorwa, sasa hapa sasa ni kuchongwa, inachongwa.
Yaani unataka kuniambia
Hii ni kiti tunachora sasa, ikishachorwa hivi ndio ichongwe maua, ikishatolewa maua ndio sasa ikuwe kiti.
Kama ile ambayo tumeiona pale ama?
Ni kama imeanzia kwa ile mtu wa kuchonga, tunaikata ndio mtu wa kuchonga achonge, akimaliza kuchonga tuanze kuishikanisha.
Wow. Oh, hizi ndio vitu za kuchonga ama hizi?
Hizi ndio patata za kuchonga sasa.
Oh.
Hizi ndio chisel zile zinachonganga hiyo maua, unaona hizo zinakaa.
Wow. Sawa, hebu tuende tuone ile yenye imeisha. Lakini mnaunda vitu smart sana.
Ah, vitu sasa ziko smart hapo, unaona vile hapa umejenga hapa imekuwa kubwa na vitu sasa ni smart.
Wow, mi no.
Sasa kuangalia ni kama hii kitanda, hiyo ni moja yake tunajaribu kutengeneza na tunaitengeneza tu na hapa. Kwa hiyo unaona sasa vile wanaendelea kuipaka rangi, waifanyie finishing, na zikishafanyiwa finishing ikitoka hapa iende kwa duka, sasa inaenda kama ni kitu.
Wow.
Na hapa tunakuanga na showroom, hatukwangi tu tunatengenezea hapa, kwa sababu mtu hawezi sasa, anaweza fikiria labda tunauzia tu hapa, tunauza kwa showroom.
Hadi namba utatupea.
Eh, hiyo nitawapatia hiyo.
Na sasa hii kitanda inaitwa aje? Kama mfano kuna naiona kitanda kadhaa, naiona hii, naiona zile zingine na naona mingi sana hazifanani.
Sasa
Kila kitanda iko na design yake. Unaweza tuambia kila kitanda na design yake?
kila kitanda kila kitanda iko na design yake, lakini sasa hatuwezi kuziwekea majina sababu ukiziwekea majina inakuwa mingi, huwezi sasa kujua. Mtu anachukuanga picha ama anapiga simu hapa, anakuja na anaonyeshwa, alafu anachukua ile kitu anataka.
Oh, juu ni mingi sana mwezi pea dina.
Ni mingi sasa, unaona kama hii tuko na tukuje kwanza, tuko hapa na hizi pia ni comfortable zenye unaona vile sasa zinatengenezwa hapa ni kwa kupaka rangi. Sasa bado hapa wanapaka, wanapiga paint wazitengeneza, at least zikitoka huko zinaonekana kitu smart.
Okay, sasa niulize kama saa hii kwa mfano hii meza inapitia mafundi wangapi ndio ikuje sasa ifike mahali ya kupakwa rangi?
Sasa hii meza imepitia mafundi wawili.
Ndio wawili.
Kuna mfundi wa kwanza akutengeneza, akimaliza kuitengeneza ndio tukuje kwa fundi wa pili wa kupaka. Akipaka rangi ndio ifanyie finishing, ndio hiyo kazi ikuwe mzuri.
Wow, lakini ukiangalia hiyo meza iko sawa kabisa, rangi yake imepakwa tu rangi simple.
Na hata bado tunatengeneza, unaona sasa vile hii iko ndio, na wakishaipiga namna hivyo ili ishe, ikitoka hapa sasa utaona meza iko na kioo, unashangaa kioo imewekelewa namna gani kwa hiyo. So unaona sasa hiyo kama kastuli vile kanakuwa na anaendelea kuitengeneza.
Eh. Naona ile kazi mnafanya ni kazi safi kabisa. Kwa hivyo hii sasa ikimalizwa kufanyiwa skimming hivi inarudi inapakwa rangi.
Sasa itapakwa rangi ya mwisho, ikishapakwa rangi ndio sasa ibebe ipelekwe kwa showroom.
Sasa itakuwa inafanana na hii ambayo iko saidia?
Itakuwa inafanana na saidi hii, lakini sasa kitu tofauti ya hii na hii, si wewe unaona hii haina kioo.
Haina kioo. Oh, hiyo ndio difference.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa na design tofauti tofauti,
Kulingana na ule client venye anahitaji.
tunatengeneza kulingana na kilaini vile anataka, na tena tuko na zile zingine zinaitwa ready made. Pia ukikuja unazipata kwa showroom, sio ni lazima ukuje upige order, unaweza kuja na uchukue ile iko ready made.
Oh, lakini zote ziko pale, aina nyingi ziko pale.
Ziko pale aina mingi za comfortable, ziko aina mingi. Alafu tuende hapa tuangalie kwanza hii kitanda. Pia hii ni antiki ingine, design ingine imeshatengenezwa. Sasa saa hii imefika kwa jikoni, inasuguliwa sandpaper. Ikishasuguliwa sandpaper vizuri, hii sasa inapakwa paint.
Inapakwa sasa, hapa ni mahali ya kupaka rangi.
Hapa ni mahali pa kupakwa rangi, na hii sasa imekuwa ya order. Tuko na mwenyewe ameipiga order na anahitaji ipakwe sasa paint. Hataki sasa, na mtu anaangalia, tumetengeneza na bao ya mahogany
Mahoga najua nasikia mahoga ni mbao ambayo inaishi milele na milele. Yaani hiyo kiti utaikalia na uwache tu hiyo kiti ikiwa bado angali iko sawa tu.
Kalia ile kitu utakuwa unafanya hapa ni kupindua kitambaa peke yake, Lakini peke yake, lakini kiti yenyewe hivyo miaka yote kulingana na vile iko hivyo.
Peke yake. Hii.
Sasa unaona hiyo ni seven seater, hiyo inalalishwa, inasuguliwa, hii ndio hii inasuguliwa, inawekwa hii ingine ndio hiyo inasimama. Sasa inaenda na ikifika Friday by Friday kiti itakuwa kiti.
Inachukua muda kiasi gani? Tuseme kwa mfano client apeane order ya kutengeneza kiti kama hii. Kwa mfano naiona hii kiti iko na kazi mingi juu niliona pale ulianzia kuchonga pale ikatoka hapo. Tuseme ulianza kujoin ama inaanzia wapi?
Sasa hii kiti, kitu ya kwanza tunaanzia kwa picha, kwa sababu client kama hii mwenyewe alilete picha. Akishatumana picha, sasa kulingana na hiyo picha ndio tukachora. Tukishamaliza kuchora ndio tukaikata. Tukimaliza kukata ndio ingie kwa kuchonga hiyo maua nilikuwa nakwambia sasa zinachongwa pale. Mtu wa kuchonga akimaliza ndio sasa inashikanishwa. Tukisha assemble hii kiti yote isimame, sasa irudi sasa kwa mtu wa sandpaper. Sandpaper apake rangi. Itoke kwa mtu wa kupaka rangi ingie kwa nguo, iwekwe kitambaa sasa. Kitambaa ikishawekwa hapo, sasa ifanyiwe touch up ya finishing ya rangi. Ikitoka hapo sasa ndio iende kwa mwenyewe.
Hii kiti naitamani sana tu niione ikiwa imeisha. Juu ukisikia ile kazi inafanyiwa hiyo kiti, hey, iko na kazi mingi lakini najua iko smart sana. Hebu tutaiona hapo mbele.
Tutaiangalia, alafu hii ni lazima ichukue kama mwezi moja, kwa sababu hii sio kitu ya kupima leo na inaenda kesho, sababu iko na process ya kufanyiwa kazi, na unajua kama sisi huwa tunafanya kazi na bao hili. Kwa hiyo bao huwezi chukua tu bao namna hivi alafu urudi kuitumia, hiyo sio kazi mzuri.
Wow, clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, wale clans ambao nawafanyia kazi Tanzania, Uganda, Kenya, Mombasa, yani kila mahali popote mahali ulipo pale. Usikubali kupitwa na vitu mzuri kama hizi. Make sure umeingia pale kwa Zoom, uchukue vitanda, meza, zile vitu ambao ni classic. Pale wako na aina yote ya viti, aina yote ya meza, aina yote. Hebu tuambie ni nini mko nazo hapo kwa hiyo shop yenu?
Yetu tuko na vitu mingi sana because hata hizo vitu huwezi kuzihesabu zote umalize. Tuko na coffee table, tuko na vitanda, tuko na antiki ya viti na tuko na sofa set kawaida tu ya sofa set na tuko na sofa set zenye design mpya mpya zile zimetokea. Kwa hiyo hata hizo pia tutaenda hapo na uziangalie na uone vile ziko, na tuko na vitanda zile zinashonwa, ile kitanda tu lakini inatengenezwa alafu inashonwa kitambaa. Hiyo pia tuko nazo hapo.
Lazima utupeleke pale utuoneshe.
Kwanza tuone kitanda ingine iko hapa kubwa, na ni vile zimeshikana, lakini wacha muangalie iko hapa. Sasa hapa hii ni kuisha, inatoka kwa rangi, bado haijaisha kabisa, na ikishamaliziwa iwekwe vitu zake kama side drawers, kama side drawers ndio hizo, na hizo side drawers ziko na mataa.
Side drawers ni ile.
Tutaweka hapo mataa na tutaweka na mahali pa kuchaji simu. In case ukitaka kuchaji simu, sio ni lazima uende kwa socket. Tuko na socket hapo tunakuwekea tayari. Wewe kazi yako ni kufinya tu ama kuwekelea hapo, simu yako inaendelea kuchaji. Hata ukitaka kuweka redio yako utaweka redio, uendelee kutumia hapo redio ikiwa kwa kitanda yako kabisa.
Okay, na hizi nini? Hizi bado ni drawers.
Hizi sasa ni side drawer. Hii ni kitanda iko na side drawers za ndani za chini.
Hebu tuoneshe penye inafunguliwa pale mbele.
Hiyo inafunguka hivi na hii ingine drawer, drawer ingine pia ndio hiyo vile hiyo inafunguka.
Karibia kidogo.
Unaweza weka maduve hapo chini ama zile vitu zako zenye unataka kuweka hapo chini
Oh. Sasa unaweka ile vitu tu simple ambao unataka kuweka.
zenye unaweza weka kwa kitanda, kwa sababu kitanda si ya kuweka kila kitu. Hizi ni vitu ndogo ndogo unaweza weka hapo chini ya kitanda, na bado tunakuanga na kitu ingine, sanduku kubwa tunaijenga hiyo, kwa saa hii haiko hapa, lakini tunakuanga nayo, tunaiweka kwa chini ya kitanda. Hiyo ikimalizika, vitu kama duvet unaweka hapo ndani, kwa sababu hii inatoshea vitu kama soksi na suari suari, vitambaa ndio zinaweza wekwa kwa hiyo.
Oh. Na hii ingine iko saidi.
Hapa hizi tunapata sasa, hizi ndio side cabinet za hiyo kitanda ya hii kitanda.
Ya hii kitanda sasa hii.
Wacha nijaribu kulete moja, ndio zimeisha na tumezitengeneza.
Hebu wacha waone.
Hiyo ni side cabinet ya hiyo kitanda.
Na tunaweza itengeneza, tuko na ile tumeshamaliza kabisa, tunaiwekea taa hapa. Tuko kwa workshop bado inatengenezwa, bado haijaisha, ndio maana unaona iko hivi.
Bado hapa inaundwa, bado haijaisha.
Ikiisha tutapata hapa mahali ya socket, utachaji simu hapo, na hapa utaweka mahali ya kuweka on stima, hiyo tutaifungia hapo. Kwa hiyo stima itakuwa inawaka kwa hii kitanda.
Wow. Hey, hii ni kali. Sijaiona kama hii. Hii ni perfect.
Ni kazi tunajaribu kufanya.
Kazi yenyu iko mzuri. Hebu tusongeshe pale mbele tuone hizo vitu zingine yenye zimeisha.
Wacha tuende tuangalie tena sofa zingine, angalia
Haya, sasa ndio tunaingia kuona zile vitu ambao ni moto.
viti, tunataka hizi viti zile vile zinatengenezwa. Unaangalia hiyo na antique design nyingine. Wacha nikurudishie pande hii uweze kuona, ndio uweze kuiona vizuri. Hapo bado tunatengeneza sasa hiyo na antique. Na unaangalia hiyo cushion ile tunatumia cushion mzuri.
Sasa venye
Bado hapo sasa, bado iko kwa jikoni, haijatoka hapo, haijaisha.
bado haijaisha.
Kwa hiyo mtu angalie ile kitu iko ndani, ndani ni material quality, hatutumii tu material bora tunatumia.
Okay, sasa nikiangalia hizi venye mlikuwa mnaichonge ni hizi venye mlikuwa mnachonga ilikuwa inakuja hadi inakuwa hivi.
Sasa tunaichonga hivi ndio inatoka maridadi, kwa sababu hiyo ndio maridadi ya kiti, na ndio maana inaitwa antique.
Na imagine ndio maana inaitwa antique. Haikai.
Hiyo ukichongwa hiyo ndio maana inaitwa antique, itoke hivi, na ndio unaona vile iko hivi. Sasa hii hata bado haijaisha, ikirudi kuisha iwekwe hiyo yote cushion imalizike. Angalia hiyo cushion tutatumia imalizike.
Mimi naangalia caution, yani sijui hii itaishi miaka ngapi.
Ndio maana tunasema hatutaki kufanya kitu tu bora tumefanya.
Oh, si ya kukalia inaisha kesho kutwa.
Ah, ah, sio kitu ya kukalia siku moja alafu imeisha.
Wow.
Na hii kiti bado vile iko hivi, inatakana ikitoka hapa ikuje ipakwe rangi ingine, bado rangi haijaisha.
Oh, haijaisha na mimi naona imeshaisha tayari.
Ah, ah, bado haijaisha. Kwa hiyo wacha nikuwaonyeshe kwanza viti zingine za sofa tuone vile zinaendelea.
Sawa sawa. Sasa ndio hizi tunaingia. Hey! Hey, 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 hey. Hapa mambo imewaka moto.
Hapa sasa tumefika upande ya sofa.
Hii sasa ndio sofa. Hii inaitwa aje?
Hii sofa
Nilisikia ile inaitwa andiki. Na hii
sasa hizi ni kwa sofa ziko na majina mengi, kwa hiyo siwezi kuziwekea majina zote. Hii ni sofa aina ingine, na bado tuko na ingine corner seat. Sasa hii ni corner seat, bado hiyo imetengenezwa, bado haijawekewa skirting peke yake. Ikiwekwa skirting imeshaisha, na bado iko na pande hiyo mpaka huku, na hiyo ni pufu yake ile kwa kitu tunawekeleanga mguu wakati wewe umekalia una relax mzuri, unafaa uwe unakaa na pufu, unaweza ikalia, unaweza wekelea mguu ukikaa kwa kiti, inaenda chini, inaenda na hii
oh, oh, na hizi. Hebu acha nikalie nisikie. Hii hapa sisikii kuamka. Naona nimefika. Yaani vitu zao ni quality kabisa. Ukiangalia vitambaa ambao wanatumia ni vitambaa zingine kali kali sana. Hebu wacha tuzunguke tuangalie venye zinakaa. Cheki clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, angalieni hizo vitu venye wanatengeneza. Wanatengeneza vitu zingine quality kabisa. Oh, ulikuwa unasema inawekwa hivi eh?
ndio pufu. Kwa hiyo ikishawekwa kama hapo, in case mtu akikalia kiti,
Hebu tuoneshe sample.
sample ya hizi venye mtu sasa kwa hiyo siwezi wekelea mguu nikiwa na viatu, na bado hii ni kiti, unaweza bado unarudi unakalia na unakalia hapo ukifunga viatu ukifanya shughuli zako.
Yaani venye mtu unafaa kuna viatu. Oh, oh.
Na bado hii kwa njia ingine bado tunaitengeneza mpaka tunafunguanga hii ndani, inakuwa na sanduku ndani, unaiwekelea vitu ndani, sio hiyo peke yake.
Wacha tuoneshe, wacha tuoneshe tuone.
Tukishaitengeneza hivi, ile uwe unafungua unaweka vitu zako ndani, unaifunga. Kwa hiyo vitu zako zinakuwa ndani.
Hiyo tutaona siku ingine. Kwa hivyo hii tumeona hii si ile ya kufunguka eh, lakini hiyo tutaoneshwa hiyo next time. Kuna madam nimefurahia sana anafanya kazi ingine perfect kabisa. Vipi?
Niko poa kabisa. Naitwa Winnie.
Mimi naona unafanya kazi. Mimi by the way tangu nianze hii kazi mimi lakini leo nimeshangaa ati hata wewe unafanya hii kazi.
Hata wamama wako pia.
Kwa hivyo wamama wajitume.
Eh, lazima tutafutie watu wengi.
Sasa wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi na deal na throw pillows.
Hebu tuoneshe moja yenye umeshona. Wacha tuangalie eh? Cheki. Wamama wajitume bwana eh? Mwache kulala nyumbani. Wamama siku hizi ni kujituma. Ukiangalia huyu mama venye anafanya kazi, anafanya kazi safi kabisa, vitu smart. Cheki Hii sasa ni ya kuweka nini ndani?
Naweka fiber na chips.
Oh, unaweka inatumika kwa viti ama?
E, kwa viti. E, ukikalia kitu unaweza shika shika ama uweke kwa mgongo ikusupport.
Kuna yenye umemaliza?
Shaenda.
Oh, ishaenda, ishachukuliwa. Hapa zinatengenezwa zikienda. Oh, hapa zinatengenezwa zikienda.
Ziki.
Wamama unaweza waambia aje? By the way, juu mimi umenifurahisha sana juu ile kazi unafanya ni kazi safi kabisa.
Mi naweza waambia wasichague kazi, bora kazi inalipa inakupea kitu, ni vizuri wamama wajitafutie pia.
Kweli kabisa. Kwa hivyo wamama wajitume.
Mm, wajitume.
Asante sana wamama, tufanye kazi, si ndio? Asante sana, nimeshukuru. Kingine mzuri kabisa, ukiangalia wanatengeneza aina yote ya viti eh? Na ukiangalia hiyo kiti venye wametengeneza iko smart kabisa, na wanatengeneza, unaona, ukiangalia kuna kala kama hiyo, kuna kala aina hii, kuna hii ingine. Hebu wacha tuambie hizi zinaitwaje?
Sasa hizi ni zile viti zinakuanga za watu wawili. Hii sio viti tu yenye mtu yote akiingia kwa nyumba anaweza kalia. Hii inakaliwa na watu wawili. Ukishanunua hii sofa set zote, hii unaongezanga hii kwako, kwa sababu hii inakuwa ya baba na mama ndio ataweza kukalia hizi viti mbili.
Ndio maana zimewekwa kala tofauti ama ni?
Ndio maana tumeweka kala tofauti kulingana na vile vile tunataka. Sasa siku hizi tunaendaga na mix and match. Sasa hatutakangi tukue na kala moja peke yake.
Kweli kabisa.
Eh.
Asante sana, kazi yao na hii inaitwaje?
Naye hii pia ni sofa set ingine, nilikwambia tuko na viti mingi hapa zenye ziko na kala tofauti tofauti. Kwa hiyo hii tumeitengeneza na kala ya cream, na unaona hiyo ingine pia tunaitengeneza na kala ingine ya bluu. Kwa hiyo hiyo ni kiti moja tu na bado hii na hiyo bado ni kiti moja.
Oh, hii ni kiti moja pamoja na hiyo, ni kala tu ndio tofauti.
Ni kala tumeweka namna hiyo ndio ili huyu mtu akienda kuchukua anachukua. In fact hizi ni za custom.
Oh, hizi zishachukuliwa tayari, ni oda hii ishapeanwa.
Hizi ni za custom. Hii ni order hiyo na ile kona
Oh. Kwa hivyo huku yani huku vitu hazisimami, mtu anakuja anapeana oda yake within mwezi moja ama 2 weeks imeisha, inapelekwa.
hapa tuna kama upande wa sofa set unaweza peana wiki 2.
Kwa sofa set.
Mahali inachukua muda ni antiki peke yake ndio tunachukua mwezi moja,
Unakumbuka antique ni ile ambayo ilikuwa inachongwa eh? Kwa hivyo sasa hizi zinachukua wiki moja, oh, hizi zinachukua wiki mbili.
chukua wiki 2. E, ukipima inachukua wiki 2 inaenda kwako.
Okay. Sasa nataka uambie clients wangu mnapatikana wapi, upeane namba yenyu hapo ndio wakinini pale wanawatafuta. Unasikia wako Facebook, wako Instagram, wako TikTok, wako kila mahali pale, na namba yao tutawapea hapo. Namba yao ni, wacha tuambie, ikawa naijua akijua eh.
But sasa kulingana na hapa unaweza kuja kwa showroom. Showroom yetu iko Narok, hapa ndio mahali unaweza kuja utupate. Mahali tuko na showroom mahali inaitwa Mwamba, na hapo tuko na showroom mbili.
Narok mko na showroom wapi?
Utapata furniture na bado utaona tukutuku zile tunakuanga tunabebeanga tunapeananga watu wenye wananunua tunawabebea kuwapelekea. Kama ni mtu mwenye ako within Narok, huyo tunaweza kumbebea hizo vitu zake ili tunaweza kumpatia bila yeye kutoa transport.
Nilikuwa naambiwa na boss mwenyewe hizi vitu wana supply countrywide. Ni
Ni hivyo tuna supply countrywide. Sasa ina depend, unajua kama mtu ananunua na mtu labda ni wa Mombasa, na unajua ikienda Mombasa si labda utachukua gari ya Falcon ili iwe inaweza beba hizo mzigo iwapelekee mpaka huko. Lakini kama ni ya Narok town hapo tutawasupplyia. Tuko na tukutuku yetu tunaibebanga hizo mali zetu tukiwapelekea.
Wow. Kwa hivyo clans wangu wa diaspora, clans wetu wa Kenya, tutawekea namba yao hapo chini ya skrini yako, utaiangalia hapo any design ambayo unahitaji, piga kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya skrini yako upate chochote ambao unahitaji. Clans wangu wa Kenya, mimi najua nikiwaambia tuchukue hizi vitu, mnaona kazi yenye mimi nafanya, kama ni roofing, kama ni gypsum, kila kitu iko sawa, na ndio maana bado nimewaambia, kwa hiyo nyumba yako ambayo unaijenga, ile nyumba yako itoke vizuri, tumia vitu viti kama hizi, meza, wako na meza, wako na kila kitu pale. Kwa hivyo watu wangu, clans wangu wa diaspora, ukitaka viti, kila kitu ambao unaitaka, piga kwa hiyo namba ambayo iko chini ya skrini yako, utapata chochote ambao unahitaji. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndiyo imetukataa. Tuonane tena kwa hiyo next video pale mahali panaitwa Panaitwa wapi? Ewure kule, tukifanya gypsum yetu pale, na hiyo kazi najua mnaiongoja sana eh. Kesho tutakuwa pale. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kama ni jioni, uwe na jioni njema, kama ni asubuhi ushinde poa, kama ni mchana uwe na baraka za Mwenyezi Mungu. Bye bye.